Tanzania Dr. Sixbert Mwanga ambaye amezungumza na Laura Quinones wa idhaa ya Umoja wa Mataifa UN News huko Glasgow, Scotland, na kisha Lea Mushi wa idhaa hii kuandaa mada hii. Dr. Mwanga anaanza kwa kueleza tofauti ya mkutano wa mwaka huu na miaka mingine.
Kwa ujumla, mkutano huu una tofauti kubwa na mikutano mingine ambayo ilikuwa ikitokea kwa sababu kama tano hivi, namba tatu hivi. Namba moja ni kwa sababu mkutano huu unatokea baada ya kuwa umeahirishwa kwa mwaka mmoja baada ya kutokea kwa mabadiliko ya gonjwa la corona, yani uviko namba 19 ambao ulisababisha watu kutoweza kusafiri. Lakini namba mbili, tunakutana ambapo pia nchi nyingi zimeendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni kuongezeka kwa joto, na mmeona hasa katika bara la Afrika. Na pia tunakutana ambapo ripoti ya Umoja Mataifa inayoongelea hali ya hewa ikiwa inaonyesha kwamba bara la Afrika itaendelea kuathirika na mafuriko na vitu mbalimbali, hasa ukame. Kwa hiyo ni mkutano ambao ni tofauti na tunahitaji kuwa tumejadiliana na kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukapata rasilimali fedha.
Bara la Afrika lilikuwa na ajenda zozote za pamoja?
Afrika tulikuwa tuna ajenda zetu na ajenda ziko clear kwamba tunahitaji upatikanaji wa fedha na uwezeshaji wa kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mifumo au usaidizi katika teknolojia, lakini pia na kujengewa uwezo, yani capacity building. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa ni vitu, lakini fedha ilikuwa ni kitu muhimu, na kuhakikisha pesa zinazotolewa zaidi haziendi zaidi kwenye kupunguza tu wa ukaa, lakini pia kuimarisha uwezo wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwa jamii ambazo zimeshaathirika zaidi na ukame na mafuriko.
Ipi ni tathmini yako baada ya wiki 2 za majadiliano?
Afrika hatujafanikiwa sana katika mkutano huu, lakini yapo machache ambayo naweza nikasema yalikuwa ni muhimu na yameongelewa. Kwanza kuonyesha tu kwamba Afrika ni taifa, ni bara ambalo limeendelea kukabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini lina sauti moja inapofika katika majadiliano ya hapa Glasgow, ambapo zaidi ni mahitaji ya upatikanaji wa fedha na teknolojia ya kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kujengewa uwezo.
I have come here to tell you that we don't believe you.